Sema, e Mwenyezi Mungu, nimekusudia kutoka moyoni. Kwanza kabisa, siku zote hizi 10 nimekusudia kuwepo katika viwanja hivi. Naomba uniwezeshe. Adui muovu asije na pembe tatu yoyote ya kunifanya, ya kunizuia kufika, maana kila siku ina lililo jema ambalo ni kusudio lako kwangu na familia yangu. Ya pili, nakusudia kutoka moyoni kukutolea kilicho chema ambacho kimeacha pengo, ili kupitia sadaka hii sala zangu ziweze kufika mbele ya uso wako na kuwa ukumbusho kwa ninayokuomba. Mungu Mwenyezi wa milele, Baba Bwana Yesu Kristo, tunakushukuru kwa siku yetu hii ya kwanza. Tunakushukuru kwa azimisho la misa takatifu. Tunakushukuru kwa uwepo wa wanao hawa, wao wenyewe wakawe vyombo vyako bora kule wanakoenda, maana umetuambia katika somo la kwanza, piga kelele, paza sauti, waeleze watu wamrudie Mungu, wafanye toba, waache dhambi, waambatane na saumu unayetaka wewe, ambayo ni sala, kufunga na kusaidia watu wengine. Nikusihi kwa wako Mungu ibariki sadaka yao. Hakika walipopatoa pameacha pengo, maana wamekusudia. Wabariki na kupajaza hapo, na wenyewe uwape maisha marefu yenye wingi wa heri, neema, baraka na mafanikio. Kwa njia ya Kristo Bwana wetu. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Karibuni twende chap chap ili tuingie kwenye maombi. Tuje, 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 tusubiri wimbo. Twende, twende, twende. Wewe njoo utoe sauti.
Watumishi wake Baba, wangapi waliopo wanakula na kusaza chakula chake Baba, nami
Inua mkono wako juu. Sema, Mungu Baba, uliye asili ya upendo, uliye asili ya nguvu, uliye asili ya rehema, Bwana unithibitishe katika maisha yangu haya yale nikuombayo kwa wiki hii niweze kuyaona na kuyapata katika kipimo kitimilifu kwa utukufu wa Mungu Baba. Amina. Amina. Yuko wapi msomaji? Hebu msomaji rudia zile neno la padri. Ayubu 22:28 lituingize katika kuomba.
Nawe utakusudia neno.
Aha, nawe utakusudia neno. Hebu angalia mwenzako, mwambie wewe. Mguse kidogo na kidole, mwambie wewe. Umekusudia neno wewe? Muulize bwana, padri ametufundisha vizuri sana. Hebu muulize, umekusudia neno? Halo, halo. I say, mwambie usichelewe kusudia neno. Msukume kidogo, ana baridi, sija na baridi, mwambie kusudia neno. Baada ya hapo nataka kujua wangapi wamekusudia neno kutoka nyumbani, wamefika hapa na wamekusudia.
Amina. Shika mwenzako mkono, mwambie naona umekusudia neno. Sasa nataka kusema kidogo tu, baba ameweka vizuri sana. Andaa mwili wako, andaa akili, andaa na roho ndani. Hivi vitu vitatu hivi vitakufanya ukusudie jambo na litokee. Sema amina. Sasa kuna hatari kama leo umemsikiliza padre alafu kesho haupo, kesho kutwa haupo, unakuja kwa kuhesabu, maana yake hujakusudia. Hebu angalia mwenzako, mwambie kusudia siku 10. Andaa mwili wako, shika mwili. Mwili una matatizo sana. Shika mwili wako, sema we mwili, siku 10 uwe hapa, nazuia dharura zote, vifo, magonjwa, vyote stop. Piga kelele Bwana, vyote stop. Ehe. Twende kwenye nafsi, akili. Shika hapo. Sema we akili, usikie anayesema padri. Hebu igonge gonge, wakina mama wanajuaga vizuri kusukuma watoto wao. Wewe mtoto unasikia wewe. Ngoja nije huko. Hebu shika hivi, sema wewe mtoto, wewe akili. Huu unasikia anachosema padri, linalosema kanisa, uelewe wewe. Amina. Nataka nikwambie, mwili ukiwepo hapa siku 10, akili itaelewa. Sema amina kubwa. Twende roho ndani, roho. Sema wewe roho, kula uonacho, kula uonacho, alafu mambo yatathibitika kwangu. Inua mkono kama yatathibitika. Eneo la pili la ule mstari wa Ayubu, soma eneo la pili, litathibitika kwako. Utakusudia jambo, sehemu ya pili nini kitatokea?
Nalo litathibitika kwako,
Sikiliza, ukikusudia, ukaandaa mwili wako, ukaandaa nafsi, ukaandaa roho, nataka nikwambie utalipokea. Pokea kwa jina la Yesu. Pokea kwa jina la Yesu. Wangapi wako tayari? Ukikusudia lazima upokee. Sema amina. Sehemu ya tatu nini kitatokea? Kuna sehemu ya tatu ile si.
na mwanga utaziangazia njia zako.
Hiyo ndio kabisa. Bwana atakuja katika njia zako, katika njia za uchumi atakuja, kwenye njia za uponyaji atakuja, kwenye njia za familia atakuja, katika jina la Yesu atakuja. Vigelegele, atakuja. Hebu angalia mwenzako, mwambie atakuja, hutatembea mwenyewe. Utatembea? Utatembea? Wangapi leo wanasema watatembea na Bwana? Ni kukusudia. Uongo kweli? Padri amesema ni kukusudia. Uwanja ni mkubwa sana, mpaka kule kwenye magari. Toka tu mahali ulipo, piga hatua moja, umekusudia jambo. Njoo. Karabasanda rabasiera rakapapa. Mungu wa baba zetu, Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Isaka, Mungu wa Yakobo, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, wewe umesema tukikusudia jambo hili litakuwa letu, jambo hili litakuwa la familia. Sogea kwa furaha kabisa na kwa kusudia. Wahudumu tunaomba mwapange watu kwenye mstari, mtaacha nafasi ili mhudumu aweze kupita. Ndugu zangu waimbaji, wahudumu waimbaji, tunaomba wimbo wa huduma. Yeyote aliyekusudia anapokea sasa hivi. Wale ambao hawawezi kusimama, ni wazee wanaumwa miguu, watapewa kiti. Wao walioko nyuma ni wakati wa kukaribia madhabahu hii, manake tumekusudia kupona, tumekusudia kuinuliwa.
Pendo kuu la Yesu lilitosha Kalvari, msamaha
Jambo hapa katika viwanja hivi, Mungu anataka kuthibitisha familia fulani ile iliyo kwenye mateso na taabu.
Yes. Yes.
Mungu anataka kuinua watu wanyonge kabisa.
Ndio.
Neno hili liwathibitishe wainuke katika jina la Yesu Kristo.
Yes.
Rakapapa, Mungu anataka kufanya miujiza katika mwili wako wenye magonjwa, wenye mateso na taabu.
Yes. Ndio.
Bwana anasema na viungo kimoja kimoja katika mwili wako, viungo ambavyo vimekataa, umekwenda hospitali ukaambiwa kiungo kimekataa.
Yes.
Bwana anataka kulithibitisha neno lake. Bwana anataka kulithibitisha neno lake. Ni wewe tu, wewe umekusudia nini ulivyokuja?
Yes.
Umekusudia nini ulivyokuja? Umeingia katika viwanja hivi umekusudia nini? Bwana hilo ulilokusudia analithibitisha kwako, analithibitisha kwako, analithibitisha kwako, analithibitisha kwako, analithibitisha kwako, analithibitisha kwako, analithibitisha kwako katika jina la Yesu.
Wacha likawe. Wacha likawe. Wacha likawe. Wacha likawe. Ndio. Ndio.
Na wale walioonewa, wale walioonewa, wale walioonewa na ibilisi, wale walioonewa na magonjwa, wale walioonewa, wale walioshushwa, ni wakati wa kupandishwa, ni wakati wa kuthibitishwa.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Jambo hili ni jambo la haki mbele za Mungu, ni haki ya watoto, ni haki ya watoto, ni haki ya watoto.
Ndio. Yes. Yes.
Jambo hili ni haki, ni haki mbele za Mungu.
Yes. Yes.
Pokea, pokea hiyo haki yako, pokea hiyo haki yako, pokea hiyo haki yako kuanzia sasa.
Yes. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu.
Pokea hiyo haki yako, pokea hiyo haki yako, pokea, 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 pokea hiyo haki yako, pokea hiyo haki yako, pokea kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, pokea, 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 pokea haki ya uponyaji, pokea haki ya uponyaji, pokea, pokea.
Yes. Chukua hiyo. Chukua hiyo. Jina la Yesu. Chukua. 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 Yes. Inakuja. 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 Yes. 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 Kwa jina la Yesu.
Bwana amethibitishwa, Bwana amethibitishwa, neno limethibitishwa, neno limethibitishwa.
Yes.
Bwana, Bwana, liangalie neno lako upate kulitimiza, upate kulitimiza neno lako, upate kulitimiza neno lako, upate kulitimiza, upate kulitimiza.
Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. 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 Wacha litimie. Yes, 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 yes.
Inua mkono wako, sema maneno haya, sema ninakujua wewe ni Mungu, Mungu wangu mwenye nguvu, ambaye au ndege yoyote, au ndege yoyote, uchawi uwe wa ukoo au wa mama yangu au wa baba yangu, moto!
Jesus. Yes. Dudu yoyote au ndege au ndege yoyote, uchawi uwe wa ukoo au wa mama yangu au wa baba yangu, moto
Mtoto, ita moto sawasawa.
yanaugua.
Tunataka tutume moto kila kona na moto uonekane.
Jesus. Yes. Ndio.
Mungu amelithibitisha neno lake.
Yes.
Yeye ni Mungu mwenye mioto, mioto yake ni moto ulao.
Yes.
Ila mkono wako, hata kama uchawi ni wa mama yako, leo unalambwa na moto.
Yes. Kwa jina la Yesu.
Kuna uchawi mahali umezuia wana wa Mungu hawafaidi nchi.
Yes. Yes.
Nchi itatawaliwa na wana wa Mungu, nchi itakaliwa na wana wa Mungu, watu wenye haki.
Yes. Yes.
Ila mkono wako, sema uchawi wa makabila.
Uchawi wa makabila.
Sasa sikiliza, hata kama kabila lako wewe taja tu. Uchawi wa makabila,
Uchawi wa makabila.
uchawi uliowekwa mahali
Uchawi uliowekwa mahali unayezuia maendeleo, maendeleo, unayezuia kusoma watu wasisome, unayezuia
unayezuia maendeleo, maendeleo, unayezuia kusoma watu wasisome, unayezuia watu wasimpende Mungu,
watu wasimpende Mungu, unayezuia watu wasiwe vizuri, wasivae vizuri, uchawi wa ukoo uliohamishwa kutoka mikoani ukaja Arusha,
unayezuia watu wasiwe vizuri, wasivae vizuri, uchawi wa ukoo uliohamishwa kutoka mikoani ukaja Arusha, unakaa kwenye nyumba fulani
unakaa kwenye nyumba fulani na watu fulani na wanaabudu wadudu, wanaabudu wanyama, wametawala biashara, wametawala kazi.
na watu fulani wanaabudu wadudu, wanaabudu wanyama, wametawala biashara, wametawala kazi.
Wacha moto uende.
Ngoja, tunaomba tuelewane.
Yes.
Tukirusha moto, rusha na mkono. Kuna watu hapa, umekusudia nini wewe?
Yes.
Kuna watu hawatingishiki hapa.
Yes.
Nimekwambia hii huduma, fungua macho, angalia tunachofanya. Ukirusha moto, rusha.
Yes.
Na kuna mawe yenye moto kwenye mikono yako.
Hayo mawe ni Kristo mwenyewe, yeye ni jiwe. Ni jiwe likimwangukia mtu litamsaga saga. Sema moto!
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 Acha uende. Acha uende. Acha uende. Acha ukaunguze. Acha ukabomoe. Acha ukaharibu. Acha ukaharibu.
Mgonjwa, pokea uzima.
Yes, yes, yes.
Pokea, pokea, pokea.
Yeah. Kwa jina la Yesu.
Wale watoto waliopotea nyumbani, watoto walioishia kwenye ulevi, pokea, pokea watoto wako, wanarudi nyumbani.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu.
Ni kipindi cha watoto kurudi nyumbani, ni kipindi cha neema, kipindi cha neema inawakusanya watoto wake katika jina la Yesu, katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Jina la Yesu.
Pokea, pokea, pokea.
Yes.
Biashara zako zaanguka, pokea, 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 pokea.
Zipokee.
Uchumi wako ulianguka, pokea, pokea kwenye mikono yako, pokea.
Ndio. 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 Ndio.
Uliyenyang'anywa nyota, pokea, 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 pokea.
Yes. Yes.
Kuna nguvu, iko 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 nguvu ya kurudisha vilivyopotea, vilivyopotea virudi kwa jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Kuwa makini, kuwa makini. Kuna vitu vinatokea.
Kuwa makini. Kuna watu wanahangaika, kuna watu wanahangaika, wanaangalia.
Kuna vitu vinatokea. Yes, kuwa makini.
Funga macho yako, funga macho yako, usiangalie mtu.
Usiangalie mtu. Yes, yes, yes. Kuna vitu vinatokea.
Mambo yanarudishwa, yako mambo yanathibitishwa.
Kuna vitu vinatokea. Kuwa makini.
Kuna ulimwengu wa giza unaachilia watu, ulimwengu wa mapepo, ulimwengu wa majini, ulimwengu wa mapepo.
Ndio, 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 ndio. Yes, yes.
Mapepo, achia watu wa Mungu, mapepo ya familia, mapepo ya ukoo, pepo, pepo, pepo mchafu uliokamata akili, uliokamata uchumi, uliokamata akili, umekamata uchumi, toka, toka, acha mtu ule, acha mtu ule, acha mtu ule, achia mtu ule, achia mtu ule, achia mtu ule.
Achia, achia, achia. Pepo, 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 nenda, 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 nenda. Yes, yes. Achia, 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 achia.
Eneo la tumbo, pokea tumbo la uzazi, pokea raia ndaraba, weka kwenye tumbo, pepo mchafu weka kwenye tumbo, nyama za kichawi ziko kwenye tumbo lako.
Pokea. Yes. Toka kwenye hilo tumbo. Yes. Toka.
Kuna nyama za kichawi zinakaa kwenye tumbo lako.
Yes. Wacha ziende.
Hizo nyama zitoke, zitoke, toka hiyo nyama, wacha hiyo nyama ya kichawi, hiyo nyama ya mizimu, hiyo nyama ya mizimu, katika jina la Yesu.
Wacha zipande. Wacha zipande. Wacha zipande. Achia. Achia. Achia.
Acha tumbo hilo, acha tumbo, acha tumbo, acha tumbo.
Achia. Achia. Ondoka. Ondoka.
Matumbo mengine yameoza, rapapa, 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 moto, moto, ondoka, toka toka mtu, toka mtu.
Ondoka. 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 Hakitabaki kitu kwenye hilo tumbo.
Kuna vitu vinaendelea kwenye tumbo lako, unasikia kama kuna kitu kinahema, kinaondoka.
Yes. Havitabaki.
Nataka nikwambie, ni nyoka wa bibi yako alitumwa akae kwenye tumbo lako, anaondoka, anaondoka.
Havitabaki. Lazima viende. Yes. Lazima aende.
Jioni leo anaondoka.
Lazima aende.
Ni mdudu fulani alitumwa, ni mdudu alitumwa akae kwenye tumbo lako, tumbo kama limeoza.
Lazima aende. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana anasema na tumbo lako, Bwana anasema na tumbo lako.
Ndio. Ndio.
Wengine wamechukua nguo zako, wengine wamechukua nguo zako wakaenda kuzizika, wakaenda kuzika.
Yes. Yes. Lazima. Lazima virudishwe.